فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nilikuwa nimeajiriwa katika taasisi fulani na nilikuwa nikichukua zamani huko baadhi ya vifaa katika ofisi kwa matumizi yangu binafsi, yani bila ridhaa ya wale waajiri wangu. Sasa nimeshamaliza kazi, nimestaafu. Je, nini na vipi itakuwa toba yangu? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Al-aslu fi haqqi al-ghairi la yajuzu isti'malu haqqi al-ghairi illa biidhnihi, ay bitibi nafsihi. Jawabu kwanza kabisa ni kwamba asili ni kwamba haijuzu, haifai kutumia haki ya mtu mwingine isipokuwa kwa idhini yake na ridhaa yake kwa nafsi yake mwenyewe, tena kwa hiari yake. Hiyo ndo asili ilivyo, na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Inaingia katika umumi yake kwamba na wala musile au msitumie mali zenu baina yenu kwa batili, yani bila ya haki kutumia mali hiyo. Na vile vile al-aslu fil mu'tamani an yakuna aminan fi ma tumina alayhi. Asili ni kwamba yule ambaye anaaminiwa katika jambo au kazi au vitu au thamani, basi ni lazima awe mwaminifu katika yale ambayo ameaminiwa. Na vile vile wala yasrifu mala alghairi illa fima khussisa lahu, wala situmie mali ile ya mwingine ila katika yale ambayo yamewekwa kutumika mali ile kwa ajili yake. Hiyo ndo asili ilivyo. Sasa turudi katika hukumu ya swala hili, na ziko dalili za kisheria nyingi kuhusu masuala ya mali, hata kama ikiwa ni kidogo mali hiyo, ni kalamu pengine, ikiwa ni gari ya kazini, ikiwa ni chochote katika hayo ambayo haikuruhusika kutumia kwa maslahi ya mtu binafsi, basi hiyo inazingatiwa kuwa ni kutumia mali ya mwingine bila ya haki ya kisheria. Vipi inakuwa toba yake? Toba imekuja katika hadithi kuzungumzia aina ya dhambi kwamba adhambu dhambani. Katika Musnad Imam Rabi' bin Habib imekuja hadithi kwamba dhambi ziko namna mbili. Kuna dhambi baina ya mja na Mola wake, hii idha taba minhu kana kama la dhanba lah, atakuwa ni sawa na kama yule ambaye hana dhambi kabisa, kwa kuwa jambo lake limefungamana baina yake yeye tu na Mwenyezi Mungu wake, hakuna haki ya mwingine baada ya huyo Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwa ndio haki yake. Kwa hiyo anasamehe moja kwa moja. Na kuna dhambi inayokuwa baina ya mtu na mwingine na mtu mwenzake. Fadhambu alladhi baina al-abdi wa baina sahibihi, dhambi ambayo inakuwa baina ya mtu na mtu mwingine, basi dhambi hiyo haiondoki mpaka arejeshe, hata irudda almadhalima ila ahliha, mpaka arejeshe alichokidhulumu kwa wenyewe. Sasa hapa kumweka wazi muulizaji, na hasa kwamba yeye ana wasiwasi kama ilivyoeleza, na ameshatoa sadaka nyingi, ameuliza mashekhe wengi, ameuliza watu mbalimbali. Taban, katika hali hii ikiwa alichokichukua ni vitu ambavyo havidhibitiki thamani yake, ay dhabtu thamani ma akhadha ghairu mumkini, ikiwa thamani yake haidhibitiki kwa sasa na ilikuwa ni vitu vidogo vidogo vya kutumia vikamalizika, pia ikatumia maziwa kwa maslahi ambayo si yake au si wakati wa kazi, au kachukua nyumbani maziwa kiasi na ilikuwa haki yake ni kutumia kwa ajili ya ofisi peke yake, na mfano hayo. Pale nitakiwa yeye sasa aangalie katika aghlabu ya dhanna yake kwamba takriban kwa dhana yake yeye Ile mali aliyokuwa akitumia takriban anaikisia kuwa ni kiasi gani? Ikiwa atajua kiasi chake, basi atatoa kiasi ambacho moyo wake yeye unatulia kuwa ametekeleza yale ambayo yalimlazimu. Atoe kiasi hicho kurejesha kwa masikini, kwa sababu huenda mali ile hairejesheki tena kwa kuwa haipo mfano wake. Au akirejesha mfano maziwa vijiko viwili, atarejesha vipi vijiko viwili? Havirejesheki, kwa maana itakuwa ni mali kidogo mno ambayo haina thamani hata kurejesha, na huenda kurejesha madhara kama kubwa zaidi katika ule uaminifu wake aliokuwa akionekana kuwa nao kuliko faida atakayopeleka. Kwa hivyo kwa jumla ni kwamba kwa hali kama hizo yeye atubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na awafanyie mazuri zaidi wale ambao itakuwa alitumia haki yao bila idhini yao, na vile vile akithirishe kutoa sadaka kwa kadiri ya uwezo. Si lazima sadaka yake iwe kiwango fulani, yeye akisie mwenyewe kwa kiasi chake cha uwezo wake, afanye mbali kwa ndani ya uwezo, na itakuwa dhambi yake imemalizika biidhnillahi azza wajal, kwa sababu yeye atakuwa ameshajivua dhamana ya kile ambacho alikitumia bila haki. Kwa hivyo thamani yake aiweke kwa masikini, tunatosheleza, na si lazima kurejesha kitu kile katika muasasa huo, midhali kitu kile kilikuwa thamani yake ni ndogo ya kawaida na hakikuleta athari kubwa katika kuondoshwa kitu kile, kama vile kalamu au waraka na mfano hayo. Wallahu ta'ala alam.